Hello guys, is me Shadia Khan. Wapenzi watazamaji wa Masifa TV, leo tupo na Obia, tutaweza kupiga mastori mengi kuhusu yeye. Ni msanii ambaye ameshinda tuzo ya Chipukizi bora wa mwaka, pia collaboration bora ya mwaka. Tutaweza kujua mengi kuhusu yeye. Nyuma ya kamera ipo Kibu Montana. Ili kujua mengi ungana nami hadi tamati. Mambo vipi?
Poa, mzima kabisa.
Mzima? Mbona kinyonge?
Amna, nipo tu.
Aha, mimi nataka kujua ulijisikiaje kupata zile tuzo.
Kujisikia? Ah, bro. Ah, nijisikia vizuri tu. Yeah, nijisikia fresh. Yeah, kwa sababu ni kitu kenye nilikuwa natumaini na matumaini sasa nimekipata, lazima nifurahie.
Lakini hatukuweza kuona pale, tuliona alokuja kuchukua tuzo ni mtu mwingine kabisa.
Yeah, ni kweli kwa sababu mimi sikukuwepo, nilikuwa nimetoka kabisa ndani, nilikuwa sio hapa, nilikuwa nimetoka. Yeah, ndio maana sikuwepo pale. Yeah.
Ulijisikiaje labda ulivyopata taarifa, ulikuwa unategemea hili au?
Kwa kutegemea kuchukua bro, yeah. Unaweza kuwaje na matumaini kama matumaini nilikuwa nayo ila sikuwa nategemea kwa sababu unajua tulikuwa ni mashindano ya watu wengi. Sasa haujawa na oni, nilikuwa nafikiria maybe labda naweza nikabahatika. Ya, ila Mungu kasaidia nimepata tuzo.
Aha, mimi nataka kujua mbona umeenda ghafla nje ya nchi na tumeona mapicha mengi, mpo location, mnafanya ngoma, ni kitu gani hasa tutarejea?
Ya, ni kweli nimeenda nje ya nchi, nimefanya kazi kule. Ya, nafikiri mashabiki na watazamaji wenyewe wajiandae tu kuona project mpya ya hivi karibuni.
Yeah. Naona sasa hivi upo karibu sana na Nyagomeni, kuna kitu gani kinaendelea?
Nyagomeni. Ya, Nyagomeni ni mtu mwenye tuseme kiufupi ni mwanamuziki kama mimi, ila kabla tujawa na muziki ila tuliwahi kuwa marafiki kwa sababu tuliwahi kuwa wanafunzi. Tulisoma darasa moja. Ya, sasa ule ukaribu kabisa japokuwa ni muziki ila kuna ukaribu wa wanafunzi upo pale. Ya, na mimi ni mtu mwenye sinaga sana mambo ya kushindana sana au beef beef sana pana. Tunakuwa ni mtu mwenye nipo simple sana kivile. Ya.
Mimi nataka kujua hapo nyuma uliweza kusaini msanii mpya sijui Lady Queen kwenye lebo yako, lakini mpaka sasa tunaona ukimya umetawala, tujui tatizo ni nini?
Ya, ni kweli ya, kuhusiana na swala la Zedi Queen ndio alikuwa msanii wangu. Ya, kabla tu ya Zedi Queen kulikuwa Tina Brenda. Ya, Tina Brenda alikuwa msanii wangu, nilikuwa nimemsimamia. Ya, lakini alivyotoka nikamchukua Zedi Queen, ila unajua tena wasanii wa kike jinsi walivyokuwa sumbufu.
Wanasumbuaje?
Wanasumbua kweli, sikudanganya.
Kwa nini? Mbona wengine wanafanya kazi?
Inategemeana na unajua, kama mi siwezi nikakubali mwanamke vitu anavyovifanya kwa sababu mimi cha kwanza mimi sijaoa na sijawahi kuishi na mwanamke. Sasa ile kuishi na mwanamke kivile sana tuishi kama vitu tunabana banana hivi kwangu nakuwa sipendi sana kivile kwa sababu ni mtu mwenye napendaga na kuwa busy tu na kazi yangu. Sasa unakuta mwanamke yeye hayupo busy na kazi yake. Hayupo busy hawazi kazi ya muziki, anachowaza tu anawaza mambo mengine, ila mimi nipo busy nafikiria mambo yangu ya kazi yangu inanifaa mimi ni ile.
Ina maana ulipomsaini tu alianza chokochoko za kupenda? Tuambizeni.
Tuseme kiufupi kuhusiana na swala la, kwa sababu nimetaja wanawake wawili na nafikiri wewe unagusia wapi kivile?
Lady Queen.
Zedi.
Lady Queen.
Mna kwa Zedi hapana, sikuwa na chokochoko za kumpenda, ila tu unajua wanawake zetu hawa wasanii wa kike unakuta umemsimamia msanii. Ya, unakuwa unamsimamia ila kuna vitu fulani unamwekea mipaka, kama vile kifupi au mashikaji, unajua ni binti na anakomaa yupo kama kwenye 19. Ya, sasa ni mtu mwenye ana tamaa ya mwili. Sasa unakuwa unamtengenezea mipaka ya kuwa na wale mashikaji kwa sababu wakati yani kwanza yeye ni msanii na anafanya kazi na anafahamika, kama vijana vijana wakiwa wanamfuatilia fuatilia wanakuwa wanamshushia brand wanamshusha kivile, kwa sababu wakati wanapokuwa unakuta wanamtakataka na kumtaka sio shida, shida ni ile kumfanya mpaka anasahau usanii wake.
Wanaanza kumtakataka. Anasahau kazi ambayo imemleta.
Ya, unajua kama vile kazi kivipi, unaona sometimes tunaweza kuwa tuko kama hivi, yeye ndo wewe na mimi Nipo hapa tupo nafanya mazoezi, maybe message yake inaingia pap. Inapoingia unakuta ni message ya mashikaji zake wanapomwandikia, nilikuwa kwenu jana sikukuona, unaona wewe sasa unakuta
Kwa hiyo wewe bosi hauruhusu nani msanii wako kuingia kwenye mahusiano?
anapoteza. Naruhusu, ila mahusiano yanatakiwa yawe na mipaka. Unaona yeah.
Yaani ajue kazi kazi, mahusiano mahusiano.
Anapokuwa na mimi au nafahamu kuna kazi. Sasa kumpata mwanamke kama huyo kwangu sijampata kivile, ila nikimpata ya tunaweza tukashirikiana.
Okay. Mi naweza kuuliza swali moja kwa sababu kwa hapa nyumbani watu wengi wanasema mziki umeshuka, sijui watu wanafanya ngoma lakini haziendi. Wewe unachukuliaje hiyo?
Ya ni kweli mziki umeshuka tofauti na ulivyokuwa mbele, kwa sababu kipindi mimi nimekuja nimekuta mziki unawaka. Ya na mziki haujashuka kutokana eti kazi haziendi, hapana. Sasa hivi Nyarugusu tumelemaa na kitu kimoja. Mziki ni mzuri, ila kuna vitu fulani vinasababisha si mziki wetu uyumbe. Tumeona kiki ndo mziki. Unaona, ya na tumeona kumsanii, msanii ni kuliko kusamini kazi yake ya mziki, sasa hivi anasamini matendo yake anayoyafanya. Ya anajua bana, nikitoka nikienda nikiujua leo na wake watatu ndo mziki wangu utaenda, kuliko kufanya bana kazi yake ya mziki. Akifanya kazi nzuri ndo mziki wake unaenda. Yeye anaona
Pata mademu ndo kazi inaenda.
akifanya yani ndo kazi inaenda, au akifanya vitu tofauti tofauti ndo kazi inaenda.
Bwana, kuna swali jingine mimi nataka nikuulize. Siku za nyuma hapo tuliona unatoka na Tina Brenda, mlikuwa kwenye mahusiano. Watu waliweza kuongea vitu vingi sana. Na baada ya muda tukaona tena Tina Brenda ametoka kwenye lebo yako. Wewe hiyo unaichukuliaje labda?
Ya ni kweli Tina Brenda alikuwa mpenzi wangu, tulikuwa tunatoka na tena mimi alikuwa msanii wangu kivile. Ya ila unajua bana, mwanamke ni matumizi. Ya na mwanamke ni gharama. Na unajua Tina Brenda ni mtu alikuwa anapenda makuu sana, na alikuwa sio mvumilivu kivile, kwa sababu Tina Brenda anahitaji mambo ya haraka na wakati mambo hayajawa shwari. Ya na Brenda alikuja, aliyempokea kutoka Kongo ni mimi, nikamuonyesha mziki wa kambi ukoje, nikafanya naye kazi ya kwanza, na kuna kazi zingine nimefanya naye zijatoka. Ya ila tu ilitokea hatua tu nikastukia Tina Brenda sasa hivi yuko Team Strike.
Na sasa hivi tunaona kabisa nafanya ngoma na nani P-Boy. Wewe unachukuliaje hilo, halikuumizi labda?
Kusema kuniumiza
Au mnawasiliana naye na yule Tina Brenda?
tokea mwezi wa 3 mpaka sasa hivi mwezi wa 6, ila wa 5 hapa ndo nilikuwa nimetoka huko huko hivi. Nikaona Tina Brenda kanitest, akaanza wasiliana mpaka sasa hivi tushakuwa kama kawaida, ila sio kivile sana. Yeah.
Yaani hampo kwenye mahusiano. Mnaongea kama ma ex.
So my ex naongea kama vile watu tu wasanii. Hatuongei kama my ex, naongea kama tunasaidiana sasa.
Hamkuachana kishari, mliachana kiheri.
Hamnaga kuachana kishari na kiei. Watu wanachanaga na watu wanabaki naumia tu. Yeah, naumia, yeah, ndio hivyo.
Kwani wewe una ushikaji na P-Boy labda?
P-Boy amna, sijawahi hata sijawahi kukaa hata dakika 3 na P-Boy. Yeah, bali tu niliwahi ku P-Boy alifika hatua wakati Tina Brenda anamleta, nilivyompost na P-Boy akaniomba namba, nikakwepa kwepa hivi, ila Spy akamsaidia namba. Kupita baada ya mwezi mmoja nikaona Tina Brenda akabadilika, sema sasa hivi ipo Team Striker, na mimi nikamwacha. Yeah, mpaka sasa hivi anafanya kazi yake bila, yeah, na Mungu amemsaidia kazi yake inaingia sokoni, anafahamika.
Okay. Mimi nataka kujua kwa sababu ulivyopata tuzo watu wameongea mengi, sijui haikustahili, watu wakaongea sijui nini na nini. Wewe unachukuliaje?
Unajua kwenye swala la tunzo, ni mambo mengine yapo tofauti sana. Unaona? Mpaka unakuta watu
Alafu pia kwenye ngoma, yani ngoma mbili zote zipo kwenye collaboration, yani ngoma mbili zote zipo kwenye kipengele. Wewe ulichukuliaje?
unajua msanii oni mziki, watu wanataka kushikilia mziki kama kitu kingine. Unajua kwanza ndio maana nimekuambia hivi, mimi nilikuwa na matumaini ya kuchukua tunzo. Kwa sababu nyimbo zote mbili zilizokuwa kule kwenye kile kipengele na ndio nyimbo zilinifanya mimi nikawa juu na nikafahamika, kwa sababu mimi sio msanii nilitoka kwenye lebo na sio msanii eti nilikuwa nasimamiwa na mtu fulani, hapana. Mimi nimetoka kama mimi. Yeah, na ni nyimbo zimenifanya mimi nikawa hapo na watu wakazichagua kusema hizi ndo zilimfanya huyu kuwa Juu na ndo hivyo, na ndo maana zikaingia kwenye kipengele na ndo mpaka sasa hivi zikanifanya mimi nikachukua hiyo tunzo.
Yaani ndo ngoma kali.
Na kati ya zile nyimbo mbili, moja ikachukua ya, na muonekano wangu, ujio wangu wa kazi, na mpaka sasa hivi na zikazirisha mimi chipukizi bora. Kwa sababu kwa mimi mwenyewe kwa gisi ningekuwa jaji ya kwa watu niliokuwa nao kwenye masuala mashindano tu ya uchipukizi bora, nilikuwa na haki ya kuchukua kwa sababu mimi ni msanii mwenye nilikuwa najipa kwanza matumaini, kwa sababu kabla kwanza wale majaji hawajagawa hiyo tunzo, mimi nilikuwa najipa kusema bana mimi nitachukua ile tunzo, kwa sababu unakuta simple mimi ni msanii nilianza mwezi wa 6 nafikiri hivyo mwaka jana. Nimekuta mangoma wasanii wapo kwenye malebo kwenye nini, wana majina yao, ila mimi nikaanza kazi yangu nikajipush nikajituma, na mpaka sasa hivi mimi mwenyewe naweza nikaanzisha lebo yangu. Sasa unakuta mimi nashindana na msanii yupo chini na mtu mwingine. Sasa na mtu mwenye yupo kwenye lebo na anasimamiwa, ona ni mtu anabebwa kivile. Huyo mtu hana haki ya kuchukua kitu tofauti na ule mwenye kujiendeleza, kwa sababu wanawaza kukukuza sanaa tu, hatuwazi kukupotosha. Ona, kwa sababu unapotaka kumkuza mtu mwenye kujilea na mtu mwenye kuwa analelewa, sasa anayekuzwa bora mkuze ule mwenye kuwa anajikuza mwenyewe, kwa sababu ule kesho atakuza wengine.
Anayekuzwa.
Lakini huyu bado anakuzwa, huyu bado huyu, unaona? Na ndio maana
Lakini pia anaweza kafanya vizuri.
kufanya vizuri anaweza kafanya, ila kuna vitu fulani anahitajika kwanza ajikuze, atoke kwanza kule kwenye huko, baadaye ajikuze. Akijikuza peke yake ndo atajua ugumu wa mziki.
Kwa hiyo pale anakuwa hajajua ugumu kwa sababu anakuwa anabebwa na lebo.
Ya, kwa sababu kule unapokuja kuniweka mimi, nilikuwa mimi na wale Savior ipo Team Striker, ule naye Special Boy alikuwepo kwenye K-Boys Music. Zile ni labels zimewafanya kwanza, kabla kwanza wajiitwa wasanii, walikuwa wasanii wa makundi, unaona. Na zile kundi zao ni majina, ni makundi makubwa sana. Na mpaka sasa hivi yupo kwenye kundi, unaona. Sasa japokuwa kule yeye ni chipukizi kule, ila ni msanii mwenye anabebwa kivile, unaona. Yeah. Ule vile hana uwezo wote wa kubeba hata mtu mwingine. Yeah, mpaka yeye atoke kule ndo aje kujitoa, ndo mambo anakuwa fresh. Yako fresh. Ni kama vile uje kusema Jay Melody na Mac Voice. Ndio maana Mac Voice hapo tofauti, kwa sababu Mac Voice yupo kwa next level Rayvanny pale ndo anambeba.
Wapo tofauti.
Akija Melody anajipush mwenyewe.
Pia Macvoice anafanya vizuri.
Anafanya vizuri, ila ana haki ya kuchukua ni Jay Melody. Na ndio maana alipewa chipukizi bora 2021, alikuwa Jay Melody ndo alichukua, wakamnyima Mac Voice kwa sababu wakamnyima na Ibra wa Harmonize kwa sababu ule pale.
Ndio nakumbuka. Yupo under label.
Na ndio maana mwaka huu tena chipukizi walimpa Kontawa. Kwani wasimpe msanii mwingine wa lebo?
Kwa hiyo yani na haki kuchukua hii tuzo.
Nilikuwa na haki kwa sababu 100% nilikuwa na pointi za kuchukua.
Kwa hiyo unawaambiaje ambao wanasema longolongo nyingi, unawaambiaje?
Unajua mimi bana, cha kwanza naweza nikaambia tu wale wanaongea sana, kwa sababu mimi nitawazima. Kazi yangu mwenyewe ndo itawazima. Unaona, na sasa hivi nimeeneza mwaka mmoja kwenye sanaa. Nitazirisha sasa ili mwaka huu 2023 na mimi nitoke kwenye wasanii bora wa mwaka. Ya, kwa sababu nitaonyesha sasa kama ile tunzo ilikuwa inanistahili. Ya, na wale walikuwa nawapatia zile mwanya zile. Waonekane sasa wale wanahitajika tu kubebwa zile tunzo ziwastahili. Ni kama vile mwaka jana nafikiri
22.
2021 alikuwa chipukizi bora, alikuwa Roc Nation. Alikosa Vesimba. Sasa uniulizie, Vesimba angebeba ile tunzo na mpaka sasa hivi na Roc Nation angebeba, yupi nani anabeba? Na kipindi kile Roc Nation alikuwa nani Midoshi. Na Vesimba alikuwa anajibeba yeye kama yeye. Sasa Vesimba sasa hivi mwaka jana angechukua chipukizi bora, mwaka angebeba msanii bora wa mwaka. Ila watu walishindwa kuangalia uwezo wa Vesimba na Roc Nation. Sasa mwisho siku watu sasa wamepata aibu wenyewe, kumbe Vesimba anaweza kuliko Roc Nation.
Nation. Mimi nataka kujua kwa sababu mashabiki zako wamekaa chonjo na ambavyo umeongea hivyo kwa kujikubali, linabidi utuhakikishie kabisa. Yaani vitu gani vinafanya ujikubali kiasi hicho?
Unajua cha kwanza ni tunzo. Ya, tuzo ndio inamfanya mtu kujiona kumbe alichokuwa anakifanya kinaonekana na watu wamekuku. Ya, ndio maana mpaka sasa hivi nimeamua kujikubali. Ila sasa mimi bana, sikudanganye. Naweza nikamwambia tu watu wao attention kufuatilia kazi zetu. Sio kazi zangu tu, watu wote, ila kwangu mimi wao na makini sana, kwa sababu nafikiri soon hapa. Ya, kwa sababu watapenda. Ya, watapenda na nitawafanya watu Waone sasa kama Obio mwaka huu 2023 Obio nipo kivingine kwa sababu nipo kikazi.
Nakuja kivingine.
Kwa sababu nilivyokuja mpaka sasa hivi nimekuja kwa muda, hakuna msanii aliyepata mafanikio kwa muda mchache hapa Nyarugusu tofauti na mimi.
Ni kweli.
Mimi nimepata mafanikio ndani ya mwaka mmoja na jina, kila mambo yangu yote yanaenda shwari. Ya, sasa nafikiri inaelekea kufunga naenda sana natafuta mwaka wa pili. Sasa inatakiwa nifanye hata wasanii wanaokuja wafuate nyayo zangu sasa. Nilikuwa najitafuta kwa sababu nilikuwa mtu mwenye kujitafuta. Sasa hivi natakiwa sasa na mimi watu waniige sasa, waige.
Ufuate nyayo zako.
Yeah, wana Obio alipita hivi, acha sasa nipite kama Obio. Mbona Obio alikuja na style akapiga collab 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 collab, sasa hivi yeye anakuwa sasa ni juu, anakuwa sasa yupo juu.
Ipo juu zaidi.
Yeah, unaona.
Na unawaambiaje wa mashabiki zako ambao wanakutazama sasa hivi?
Naweza nikamwambia tu waendelee kutufuatilia kwenye channel zetu, media zetu hizi, kwa sababu bila media sisi hatuishi. Kwa sababu media ndo zinatufanya, kuna msanii anaweza kufanya miezi mitatu achii kazi, ila media inapomfanyia interview anaendelea kufahamika. Yeah. Naweza kuomba tu uendelee, waende kwenye akaunti yangu ya KYZZOBOY Obio, wa like, wa subscribe na comment, wasikose kulike hapa kwenye Masifa Entertainment, kwa sababu bila Masifa Entertainment leo nisinge.
Usingeonekana.
Yeah.
Thank you. Bwana, mimi nimefurahi kupiga nayo mastori, tumeongea mengi. Jamani, alikuwa ni Obio, ametuambia kuhusu mziki wake, na hisi mtaona mengi kuhusu yeye. Hajakosea, hawajakosea, bali wameweza, wamempa mtu sahihi. Msisahau kusubscribe, kubonyeza kengele ambayo itatokea hapo ili kupata notification zetu. Asanteni sana. Mlikuwa nami Shaida Khan. Thank you.